Ndugu wanahabari, nimewaita leo kwa ajili ya kuwaeleza kuhusu maandalizi ambayo tunaendelea kuyakamilisha yanayohusiana na siku yetu maarufu inayojulikana kama Wiki ya Mwanakatavi. Wiki ya Mwanakatavi lengo lake ni kuwawezesha wananchi wetu ndani ya mkoa wa Katavi kuweza kujifunza mbinu mbalimbali na za kisasa katika sekta mbalimbali. Tuna sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji, sekta ya uvuvi, uwekezaji, sekta ya madini, sekta za michezo, lakini pia pamoja na mambo yanayohusiana na utalii kwenye vivutio vyote tulivyonavyo ndani ya mkoa wa Katavi. Wiki ya Mwanakatavi ina kauli mbiu yake ambayo inasema kwamba Katavi yetu, talii, wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Tutakwenda na kauli mbiu hiyo kwa kila siku ili kuweza kuwahamasisha wananchi kuendelea kujishughulisha na shughuli za kiuchumi ili kuleta maendeleo endelevu. Muda ni siku 7 na itafanyika kuanzia tarehe 25 mpaka 31 ya mwezi wa 10 mwaka 2023. Na kila siku katika tarehe hizo kutakuwa na sekta kadhaa zinazohusika na tukio la siku ambazo zitapewa kipaumbele katika kueleza shughuli zake, lakini kueleza teknolojia mbalimbali zinazoweza kutumika katika uzalishaji, katika biashara, katika ujasiriamali, utalii na kadhalika. Na kwa maana hiyo siku zenyewe zilivyokaa, tarehe 25 itakuwa ni siku ya ufunguzi wa wiki ya Mwanakatavi ambapo wadau mbalimbali pamoja na wananchi watahusika katika ufunguzi huo. Ndani yake kutakuwa na ratiba zinazoeleza kuhusu wiki nzima ya Mwanakatavi na shughuli zitakazofanyika kwa kila siku ili kuweza kufikia yale malengo ya kumpa elimu Mwanakatavi kwa ukaribu zaidi. Tarehe 26 mwezi wa 10 ambayo itakuwa ni siku ya pili, itakuwa ni siku ya mifugo, uvuvi pamoja na lishe. Na wananchi watapata nafasi ya kujifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi pamoja na masuala ya lishe. Na kutakuwa pia na ufanyaji wa mambo kwa vitendo. Kwa maana kama ni mambo ya mifugo pamoja na maelezo na elimu watakayopewa, wataona pia wenzetu ambao wamefanikiwa katika ufugaji wa kisasa. Lakini kwenye masuala ya lishe, utoaji wa elimu, lakini na uonyeshaji kwa vitendo namna ya kuandaa chakula ambacho kina virutubisho vyote ili tuweze kuondokana na hali ya udumavu na hali ya ukondefu ambayo kwa mkoa wetu tuna asilimia zaidi ya 30 ya hali hiyo. Lakini siku ya tatu ambayo ni tarehe 27 itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya uwekezaji kwenye sekta zote. Itaeleza mahali ambapo tupo kuhusiana na uwekezaji, kwa maana tumefikia hatua gani. Itaeleza fursa na kutangaza fursa za uwekezaji tulizonazo ndani ya mkoa wa Katavi, lakini pia itaweza kuwahakikishia wananchi ni namna gani wanaweza wakawekeza na kuzichukua fursa hizo ndani ya mkoa wao wa Katavi bila kutegemea wawekezaji kutoka nje peke yake. Siku ya nne ambayo ni tarehe 28 ya mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya michezo pamoja na mbio za riadha. Kutakuwa na mbio za kilomita 5, kilomita 10 pamoja na kilomita 21 na zinatambulika kama Mwanakatavi Festival Run ambazo zitafanyika na sasa hivi maandalizi yanaendelea kikamilifu. Lakini pia katika hilo tutakuwa na mchezo wa mpira wa miguu siku ya hiyo hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 10 jioni, ambapo pia tutaonyesha ushirikiano, urafiki, lakini pia na kuonyesha vipaji mbalimbali ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Katavi katika sekta ya michezo. Siku ya tano ambayo itakuwa tarehe 29 ya mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya uhifadhi pamoja na utalii. Tutazungumzia zaidi na kuonyesha mambo yanayohusu uhifadhi wa mazingira, uhifadhi wa vyanzo vya maji, lakini pia na swala la upandaji wa miti kwa ujumla wake na masuala pia ya utalii. Kama mnavyofahamu, tuna Katavi National Park, tuna mito na maporomoko mbalimbali, lakini pia tuna mila na desturi za wananchi wa mkoa wa Katavi ambazo zitahusika kwenye masuala ya utamaduni ndani ya sekta ya utalii. Lakini tarehe 30 ya mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya sita ambayo itakuwa ni siku mahususi inayohusika na sekta za kilimo pamoja na ushirika, ambapo shughuli zitakazofanyika ni kueleza mafanikio yote yaliyofikiwa katika sekta hizo za kilimo na ushirika, lakini tathmini ya kilimo ndani ya mkoa, tathmini ya masoko Tathmini ya vyama vyetu vya ushirika na kazi wanazofanya, masuala ya uelimishaji kuhusu matumizi sahihi ya mbolea, masuala ya uelimishaji kuhusu upimaji wa udongo pamoja na pembejeo nyingine kwa ujumla wake. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya kilimo na ushirika, na ndani yake kutakuwa na mambo hayo niliyoyataja, lakini na mambo mengine mengi. Siku ya saba tarehe 31 mwezi wa 10 itakuwa ni siku ya kilele cha wiki ya Mwanakatavi, ambapo shughuli kuu zitakazofanyika ni pamoja na uzinduzi wa msimu wa kilimo wa mwaka 2023/24, ambapo malengo ya kilimo yatatolewa, malengo ya upatikanaji wa mbolea yatatolewa, masuala ya pembejeo zote zinazohusika kama vile mbegu, madawa, vinyunyizi na kadhalika, maelezo na elimu itatolewa, namna ya kupata, namna ya kutumia, ikiwa pia ni pamoja na tathmini ya uandikishaji wa wananchi kuhusiana na swala la mbolea ya ruzuku. Lakini tukio lingine kubwa ambalo litafanyika siku hiyo itakuwa ni kueleza kwa umma mafanikio ya serikali ya awamu ya sita tangu ilipoingia madarakani mwaka 2021 mpaka sasa. Nini hasa kimefanyika ndani ya mkoa wa Katavi katika maeneo yote, na tumetatua matatizo gani au changamoto gani za wananchi kutokana na jitihada kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo itakuwa ni kwa ujumla itakuwa ni kutangaza mafanikio ya serikali ya awamu ya sita. Lakini pia tukio lingine kubwa litakalofanyika siku hiyo ni tukio la ufungaji au kufikia hatima na kuhitimisha wiki ya Mwanakatavi kwa mwaka 2023. Pamoja na hayo yote, naomba sasa nitoe wito. Nianze ni kutoa wito kwa wananchi wetu wote ndani ya mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba hakuna anayekosa kuja kujifunza masuala haya yote ndani ya kipindi cha siku 7. Haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata elimu, anapata ujuzi na anapata nafasi ya kujifunza na kubadilishana mawazo na wenzake, na hasa katika sekta za uzalishaji ambazo ni kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara, madini na kadhalika. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wasikose, wafike katika viwanja vya Azimio ambako kutakuwa pia na maonyesho na shughuli hizi zote zitafanyika katika uwanja wa Azimio. Lakini wito wa pili ni kwa taasisi za umma, taasisi binafsi zikiwemo pia wadau mbalimbali pamoja na halmashauri zote za mkoa wa Katavi, halmashauri zetu 5, wahakikishe wanashiriki kikamilifu kwa kuwaleta wajasiriamali, kuwaleta wafugaji, kuwaleta wakulima na wadau mbalimbali ambao watakuja kushiriki katika wiki ya Mwanakatavi. Pia na kuhakikisha wananchi wanashiriki kikamilifu katika kujifunza. Nitoe pia wito kwa wanahabari kuhakikisha kwamba tunashirikiana kwa pamoja kuanzia sasa mpaka tutakapohitimisha wiki ya Mwanakatavi ambayo inatupa fursa ya wananchi wetu kujifunza. Tushirikiane kuhakikisha kwamba ujumbe huu unaendelea kutembea na kuwafikia wananchi wote katika mkoa wa Katavi ili waweze kushiriki kikamilifu na kupata manufaa yaliyokusudiwa katika siku hii. Nirudie tena kueleza kwamba kauli mbiu yetu itakuwa inasema Katavi yetu, talii, wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu na kazi iendelee. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wote ndani ya mkoa wa Katavi na nje ya mkoa wa Katavi ili kuweza kushiriki kwenye wiki ya Mwanakatavi na kupata manufaa yote yaliyokusudiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi.
Asanteni sana.